60 mstari wa 11.
Isaya 60 mstari wa 11.
Soma vizuri na isikike vizuri.
Isaiah 60 verse 1.
Isaya 60 mstari wa 11.
Ndio.
Malango yako nayo, malango yako nayo
Rudia vizuri. Malango yako nayo
yatakuwa wazi daima,
yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku,
hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate
ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Amen.
Kwa leo nataka tu nitangaze katika ulimwengu huu sasa,
So today I want to proclaim in this room now,
na viongozi ambao Mungu amewaleta hapa wakiongozwa na Mheshimiwa Rais.
and leaders whom God brought them here, led by the Honorable President.
Andiko linasema malango yako nayo,
The scriptures is saying, your doors also, you must know,
lazima ujue kuna malango yanayohusiana na maisha yako,
there are gates which involves your life,
ambayo mambo mema yote unayoyatafuta
whereby all good things which you are searching, those gates must open
lazima hayo malango yafunguke ili watu wema wakufikie.
for good people to reach to you.
Amen.
Kuna watu unafikiwa na watu wabaya kuliko watu wema.
There are people, evil people reach out to you more than good ones.
Leo tunapomaliza hapa na Mheshimiwa Rais anaposimama hapa, watu wema waanze kufunguka kuja kwako.
Today, as we finish here, and when the Honorable President stands here, may good people begin to open up to you.
Amen.
Utasema malango gani?
You'll say, which gates?
Kwa ufupi nisikilize.
In short, please listen.
Unafunga nyumba yako usiku
You close your doors at night
na makufuri, lakini bado usiku kuna watu wanaingia kukuminya usiku.
with padlocks. But yet at night people enter and press you.
Kuna milango usioiona.
There are gates which you don't see.
Leo milango mibaya tunaifunga kwenye maisha yako.
Today we close all evil gates in your life.
Amen.
Milango ya mema tunaifungua katika maisha yako.
We open the doors of good in your life.
Amen.
Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, haya ninayoyatamka watu wetu wanaelewa vizuri sana,
President, Honorable President, beloved, what I am saying, our people understand them very well.
na haya ndio wanataka wapokee.
And this is what I want them to receive.
Na leo unaposimama hapa, ninaamini wamefurahia.
And today, as I stand here, I believe their delight.
Na sisi viongozi wa kiroho tunatangaza kiroho milango yao kufunguka.
And our spiritual leaders will proclaim spiritual their gates to be opened.
Amen.
Maana hata kuja kwako hapa rais wetu,
Even you coming here, our president, we do believe is
tunaamini ni malango yamefunguka.
Amen.
gates which are opened.
Maana isingewezekana kirahisi.
Because it won't be possible easily.
Hata nilipoomba, tukakaa tukaomba, hatukulichukua kimwili, tuliliombea kwamba tunaomba Mheshimiwa Rais Mungu amjalie afike hapa.
Even when I prayed, and we sat and prayed, we did not take it physical. We prayed for it. That we pray for the president, God to enable her to come here.
Kwa hiyo hili watu wengi wanafurahia,
So these many people are delighted is the answers of our prayers.
ni majibu ya maombi yetu. Mungu akubariki sana.
God bless you
Basi mengine mengi Mheshimiwa Rais anapomaliza
and many more. When the Honorable President finishes,
tutabaki tukimshukuru Mungu kwa maombi ili watu waende.
we remain thanking God with.
Huyu anaitwa chief. Sasa chief asipoongea, na kule kwetu tunakotokea yeye ni chief kabisa,
If Chief doesn't speak, and where we come from, he is the king.
ni familia na yeye mwenyewe ni chief.
He himself, the family, the king.
Chief maana yake mfalme. Kwa hiyo karibu MZEE wetu wa upako.
So welcome.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Alaikum salam. Jamhuri ya Muungano, utu na kazi, mwezi wa 10 do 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 do. Ninayo furaha kubwa sana kuwepo hapa mwezi wa 10 deshi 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 deshi. Sasa nisifike huko, nikifika huko kwenye mitandao watanishambulia, lakini kazi iendelee, kazi na utu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza Mheshimiwa Rais, nasikia fahari sana kusimama mbele yako mkuu wetu wa nchi. Lakini pia yuko rafiki yangu hapa Comrade Jakaya. Mheshimiwa Rais, mimi niko hivi nilivyo leo Jakaya na mchango wa 50%. Tulifahamiana mwaka 92 akiwa waziri wa nishati. Alikuja kule kwetu Mwakaleli kuzindua umeme. Wakati huo makamu wa rais na waziri mkuu wetu mzee Malecela. Sasa bwana mkubwa yeye alitangulia akakosa company kule kijijini. Kwa hiyo katibu tarafa mzee Mwambigija akaja kuniomba mimi kwa bwana waziri wa nishati yupo hapa, tungeomba umpe company ajue mji kidogo hapa kwenu. Mimi nikajua atakuja waziri, mtu mmoja waziri. Aliingia Blazameni bwana. Ana miaka 42 tu. Kapiga chini Travolta, kapiga kati moja ya kijani, muungwana kwelikweli. Sikuona waziri kwa Jakaya, niliona undugu na Utanzania. Na mimi kwake nilikuwa kijana zaidi. Yeye ana 42, mimi nilikuwa chini zaidi. Lakini tulikaa nusu saa, akana namsubiri mzee Malecela, tukizungumza kama na mtu wa kawaida tu. Baadaye ving'ora vilikuja pale, makamu rais anafika pale, huyu mheshimiwa akaniaga, bwana karibu Dar es Salaam bwana. Basi tukaja kukutana tena mheshimiwa hapa akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakunisahau. Akamwambia bwana Kinana, huyu mchungaji namfahamu bwana. Kinana ananiambia, Comrade Kinana. Kwa hiyo tangu pale Mheshimiwa Rais leo nimemuona hapa, nimefurahi sana. Lakini zaidi sana kuona Mheshimiwa Rais wangu. Unajua tunakaa jirani na Jakaya hapa. Kutoka kwa Jakaya unakuja kwa Hussein Mwinyi rais wa Zanzibar, ndio unakuja kwangu. Wakati tukutana ni ukumba na mbona tutembeleani jirani. Kwa hiyo mheshimiwa, nakushukuru kukuona leo. Mungu akubariki. Sisi vijana bado tunahitaji hekima zenu wazee mliotangulia. Vijana wana mbio nyingi sana, lakini njia hawajui. Vijana yale ambayo mzee unayaona ukiwa umekaa, vijana wanaona ukiwa umesimama. Kwa hiyo mimi nasemaga wakati wote bwana, wewe umestaafu kazi, lakini wajibu wako kama bado uko pale pale. Sisi vijana kila Mheshimiwa Rais, miaka 4 iliyopita, 7 iliyopita nilikuwa na afya mbaya sana. Jakaya aliponiona akanishauri, akanitafuta akanishauri. Ushauri wake yeye ndio mpaka leo umerudisha afya yangu. John Magufuli anakuwa rais wetu, ana miezi mitatu tangu ameapishwa, ananipigia simu. Anasema kuna kazi muhimu sana mstaafu amenielekeza nifanye kwako. Nikamwambia ipi bwana? Mstaafu amesema nikujengee barabara toka Mandela Road mpaka ndani kanisani. Kwa hiyo bwana Mrisho, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Kazi iendelee, utu na kazi. Mwezi wa 10 namleta rais, namleta mwenyekiti, namleta chapa kazi, mtu wa wanyonge. Mungu awabariki sana. Asante Bulldozer.